Mtaalamu wa pasi, pasi milioni 2, pasi Simba Ulaya. Leo ndo siku yake ambapo wenyewe kwa muda walikuwa wanaisubiri. Bwana Simba Ulaya, kwanza habari yako?
Fresh fresh dadangu, fresh. Yote kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana. Nashukuru sana wana Simba wenzangu. Target yetu ilikuwa ni kuingia robo finali, Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeingia robo finali. Kwa tuendeleze kumwomba Mungu wetu at least tuingie nusu finali. Na mambo yakiwa mazuri tutaingia finali dadangu.
Kwanza bwana Simba Ulaya, mimi napenda tuanzie hapa hapa. Tunaona bado mpira hujaanza kuingia hapo, lakini tunaona wito na hamasa inaonyeshwa ni kubwa sana na wana Simba. Ina tafsiri nini katika kikosi cha Simba na hata katika hii mechi ya leo?
Ni jinsi mafanikio kwenye mashindano ya kimataifa Simba sisi wa hapa Lupaso kwa Mwenye Mkuti wa tunaga masiara. Nafikiri ndio hiyo unaona Simba umewaona. Kama ingekuwa timu ambayo inapata matokeo tofauti tofauti usingewaona. Lakini leo kwa vile tunapata matokeo mazuri kwenye mashindano kama ya kimataifa, ndio unaona wana Simba tumezidi kukusanyika. Na ukiangalia Ahmed Ally, meneja wetu wa habari, kazi anayofanya nafikiri inaonekana. Kwa hiyo ndio kama hivyo, tutajaa sana leo. Sina wasiwasi na yote dadangu, tuko vizuri mno.
Naomba pia tugusie hapo hapo kuhusu na bwana semaji. Tofauti za msemaji wa sasa hivi na wasemaji aliyopita, wewe ni unaiona ni ipi toka aingie bwana Ahmed Ally? Mangapi amefanya yako makubwa na itaendelea kuzunguka kichwani mwako siku hadi siku?
Tofauti ya Ahmed Ally na yule msemaji wetu wa kwanza ni vitu viwili tofauti kama mbingu na ardhi. Kwanza ukimwangalia Ahmed Ally ni kauli zake hazina, sio kauli tata, akikwambia yeye mbili kweli mbili. Kwa hiyo wana Simba tu hilo tumemkubali. Na isitoshe Ahmed Ally sio kwamba yeye alikuwa akae juu tu kule magorofani tu labda kule, yeye kama sio kukaa magorofani, yeye kaamua kushuka mpaka chini kwa wananchi wale wa kawaida. Kwa hiyo Ahmed Ally ukiangalia anaongea na mokota machupa, anaongea sio na mfagiaji wa barabara, anaongea na sio mchoma miogo, sio yani anaongea na kila mtu, tofauti na ule wa kwanza tulikuwa naye yule alikuwa stage hiyo kwa kweli ana yeye alikuwa anataka wale wale wenye mabenzi na marenji ndo rafiki zake wa karibu, lakini sisi wengine huko alikuwa anatuona watu wa kawaida, tunaweza kumuona akakupita tu kama gari lilojaa. Kwa hiyo namshukuru Ahmed Ally. Ahmed Ally anaweza kanyanyuka asubuhi akakupigia, Ambrose vipi, Simba Ulaya vipi, unaandaa umeamkaje? Mara utakuwa bwana vipi msalamu sijamuona siku mbili hizi. Kwa mfano kama mimi siku mbili hizi nilikuwa sijaonekana zile ile tulivyoanza kwenye mambo yetu haya huku maduka mawili, ukija ukiangalia Kigamboni, ukija ukiangalia Mbagala yote mpaka Chanika. Nilikuwa na uzuru kidogo, nilikwenda Scotland kwa rafiki zangu akina Bubuna pamoja na Jele, waliniita kwa udhamini wa Sobe Grant Care. Kwa hiyo nilikuwepo kule, kwa hiyo nimeingia jana, kwa hiyo ndio maana hamkuniona. Lakini muda wote alikuwa akikana nipigia simu, vipi Simba Ulaya, vipi inakuwaje? Nikamwambia usio na wasiwasi, mimi nitawahi game, na kweli inshallah nimewahi game hii hapa. Kwa hiyo nachoambia wana Simba wote wasio na wasiwasi wote, slogan yangu ile ile, Kwale ya mwezi njiwa. Sina pressure yote dadangu, niko vizuri, niko kamili gado, niko on, niko fire, niko moto. Niko vizuri mno.
Na kuona Simba Ulaya leo sura yako ina matarajio ya kitu fulani hivi. Hivi leo matarajio ni yapi kuendana na mechi ambayo mnawakaribisha wageni wenu Orlando Pirates?
Mechi ya leo matarajio yetu sisi, unajua tuna sisi watu ambao tuko karibu sana na mambo ya ibada ni ya ushindi. Ukija ukiangalia kwa mfano tulipiga kwa mfano leo asubuhi tulipiga Matendo ya Mitume, tukaja tukapiga Kolosai, tukaja tukapiga Injili ya Yohana. Kwa hiyo 20 1 mpaka 9. Kwa hiyo tunajiamini yani kwamba hatuna pressure na yote. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Nategemea Mwenyezi Mungu atatupa dua nzuri na sisi wenyewe tutaendelea kumuomba. Na nashukuru sana Waislamu. Kwa mfano kama jana nilipata taarifa msikiti wa Kipata, Imamu Abasi alihamasisha kwamba tuendelee kuipenda nchi yetu, tuwatakie mafanikio mema Simba Sports. Hata leo mchana niliona jamaa walikuwa wakiongoza habari ya Qur'ani, waliongelea Simba Sports wawe na mafanikio licha yao. Ukiangalia msikiti wa Takwa Ilala, Abubakar Mwasemu na wenzake wote kwa kweli wameendelea kushikamana na Simba yetu. Hatuna wasiwasi na wote dadangu, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto yani.
Kwa hiyo leo una matarajio ya kuona mipasi mingapi ikifanyika pale uwanjani?
Kwenye milioni 6 na kuendelea, wakijipindua tutapiga mapasi mengi. Target yetu sisi ni magoli mengi. Ukishapata goli za kutosha, mengine yanafuatia dadangu.
Na hiyo mipasi milioni 6, wewe unahisi nani ataongoza katika kupiga pasi nyingi zaidi upande?
Timu nzima, kwa sababu timu yetu inacheza kama slogan yetu na nguvu moja. Kwa kila mtu anapambana, anajituma. Hatuna wasiwasi wote. Hata jamaa zetu wa mikoani au akina Haji Msika kutoka Dodoma leo hapo, wengi tu wa mikoani wamekuja kuja hapa Lupaso kwa Mwenye Mkuti, tutapata matokeo, hatuna wasiwasi na wote. Hata wana Lupaso wanaelewa.
Simba imekuwa ikifanya vizuri zaidi katika michezo yake ya nje kuliko, yani namaanisha ili katika kombe la shirikisho kuliko labda kwenye ligi msimu huu. Unaona hisi ni kwa nini na ipoje?
Tunacheza na wakubwa wenzetu. Unajua unapocheza na mkubwa mwenzako, timu ambazo zote zenye hadhi, Uchezaji wenu wote mnakuwa achia moja mpe mwenzako, using'ang'anie sio wako, ndio mpira tunaocheza. Lakini hapa achia moja mpe mwenzako, using'ang'anie sio wako, ndo mpira tunaocheza wa nje. Tofauti na hapa, mara mtu kakurukia mguu wa shingo, mguu wa roho, tofauti kubwa sana dadangu.